Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Siku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu.
Anakusanya, anaweka kwenye mtumbwi wake, anaenda anazibadilisha rangi, akesha anazipandisha kwenye maji.
Amen.
Tena akikuta mwingine tena amevua, ametega tena, naye anavua samani nyavu zake, anazichukua, anaenda anabadilisha.
Amina.
Alifanya kazi hiyo miaka mingi. Ikafika wakati nyavu zikashindwa kumpa samaki. Akawa akiona mtu amevua samaki, mtumbwi wake umejaa. Yule baba mwenye roho mbaya kama Sauli anasimama akiwa na vijana watano, anakuambia ikiwa hautapunguzia samaki zingine humu, chagua zako ama zangu. Anakuambia uchague kunyoa au kusuka. Anakuambia chagua kuvaa kaushi au mkoti. Akikwambia kama ni kunyoa, maana yake akate kichwa. Akikwambia kama ni kuvaa kaushi, maana yake kukate miguu. Hatimaye kile kisiwa kilimwelea yule baba.
Amen.
Wakawaza, tufanyeje huyu baba? Ingawa alikuwa ni kigogo katika eneo lile, kwa sababu roho mbaya amemuingia ndani ya maisha yake.
Amen.
Sasa yule kigogo ambaye alikuwa na roho mbaya katika
Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema.